Karibu Love Life Academy. Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mapenzi na mahusiano. Na darasa la leo tunaenda kuangalia kuna aina kuu mbili za mapenzi hapa duniani. Sasa leo nataka uanze kujua kwamba je, wewe upo kwenye kundi gani la mapenzi au mpenzi wako yupo kwenye kundi gani? Ukishagundua kwamba vipimo vya mapenzi kwenye mahusiano yako, yawe ni ya ndoa, yawe ni ya kawaida ya uchumba, yawe ni ya mapenzi tu ya kawaida ya watu wanaoanza, lazima upime, je, mimi nipo kwenye kundi gani? Kwa sababu usipogundua utajikuta unachanganya, au muda mwingine unapoteza, au muda mwingine mwisho wa mwisho unakuja kuteseka, kuumia, kuhangaika na kuumizwa na mapenzi, lakini kumbe ulikosa ufahamu wa mwanzo wa kujua hicho kitu. Sasa tuende moja kwa moja kwenye video. Kuna aina mbili za mapenzi kwenye maisha ya mwanadamu. Aina ya kwanza tunasema ni compassionate love, au tunasema ni upendo wenye huruma ndani yake. Huu upendo ukoje na tunauchukuliaje? Upendo wenye huruma ndani yake ni ule upendo ambao hutaki kumuumiza au hutaki kuumizwa na mahusiano. Ni upendo ambao unakuhitaji wewe ujitoe kwa ajili ya mpenzi wako, lakini pia na mpenzi wako ajitoe kwa ajili yako. Ina maana kuna mambo gani yanatokea kwenye upendo wa wenye huruma ndani yake? Ni upendo ambao hautaki kwanza umuumize mwenzi wako. Ina maana kwenye mazungumzo, kwenye maneno, kwenye matendo na kwenye kila kitu kinachoendelea kwenye mahusiano. Iwe ni mipango kwamba lazima mkae mdiscuss. Sasa tuangalie, je, ni mambo gani ambayo lazima uya implement kama unataka upate kitu kinachoitwa passionate love. I mean, sio passionate, I mean compassionate love in your relationship. Kitu cha kwanza lazima kiwepo kitu kinaitwa respect, ni heshima. Kwamba kwenye mahusiano ambayo yana huruma ndani yake lazima umheshimu mpenzi wako na wewe lazima akuheshimu. Ukishakuwa hivyo, ina maana ikishakuwepo ile mutual respect, heshima na kuheshimu, tunaheshimiana, basi hapo ni mapenzi ya yenye huruma ndani yake. Lakini pili, lazima iwepo attachment. Je, wewe na mpenzi wako mna mshikamano kwa kiasi gani? Je, akiwepo au asipokuwepo kuna namna fulani unamisi? Au inapotokea changamoto yote kwenye maisha yake kuna namna unaguswa? Je, uko tayari kumsaidia? Uko tayari umshike mkono? Uko tayari mvuke level fulani, matatizo fulani kwenye mahusiano? Au ni mtu ambaye akipata shida tu kidogo wewe unasema bora tuachane? Au usipopewa tu huduma kidogo unasema bora tuachane mimi na wewe, sasa basi, kwa sababu kuna kitu fulani umekosa. Au je, kuna affection? Affection ni mapenzi au tunasema ni mahaba. Sasa una affection na mpenzi wako, yani akiwepo unaweza kuwa na hisia juu yake, juu ya kimapenzi, hisia za kimwili, kuna connection, connectedness ile. Lazima ujiulize hicho kitu, kwa sababu ni mbaya sana ukute una mpenzi wako lakini hauna hisia naye ya kimapenzi. Lakini chengine cha mwisho hapo kwenye compassionate love au upendo wenye huruma ndani yake, lazima uangalie issue ya trust. Je, unamwamini mpenzi wako? Je, una uwezo wa kutowasiliana naye hata kama yuko mbali na usiwe na mashaka kwamba atakuwa anakuchiti? Je, ni mtu ambaye sio lazima, yani kwamba kwenye kuchati unachati naye kwa muda tu, kwamba sio kila muda masaa 24 siku 7 za wiki kwamba lazima uchati naye ili asipate fursa ya kuchati na watu wengine. Au akiongea na simu sio mtu ambaye utaanza kumuuliza ulikuwa unaongea na nani? Niambie ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unamtumia nani message? Au message yako nimeikuta kwenye simu. Sasa ni vitu ambavyo kiukweli kama una compassionate love au una upendo wenye huruma ndani yake, unamwamini mpenzi wako, unamthamini mpenzi wako, lakini mnaheshimiana. Kwa hiyo kumbe compassionate love kama ipo kwa mpenzi wako au kama mpenzi wako hana hichi kitu, jua ni hatari sana, kwa sababu ni rahisi sana kuja kuathirika. Na kwenye compassionate love ina maana vinakuwepo vitu viwili vikuu, kwamba lazima iwepo ni mutual respect, lakini ni mutual understanding, kwamba mnaelewana lakini pia mnaheshimiana nyote. Lakini cha pili au mapenzi ya aina ya pili tunazitwa ni passionate love. Passionate love ni mapenzi yenye shauku ndani yake. Yaani kwamba unampenda mtu na unakuwa na shauku juu ya kitu alichonacho. Unakuwa na uhitaji wa kitu, usipokipata kwa mtu na maana unasema huyo hanifai. Kwa hiyo unaenda kumpenda mtu kwa sababu ya kitu alichonacho.
Bila kujali hali yake, bila kujali mazingira yake, bila kujali wewe unachokiangalia, je, ana fedha? Je, ataniridhisha kimapenzi? Je, nitapata kitu fulani? Sasa mapenzi haya huwa yanajumuisha hisia kali juu ya yule mtu anayekupenda au unayempenda, kwamba unakuwa na hisia kali, hususan kwamba hisia za kuhisi kwamba either unachitiwa, hisia kali za kuhisi kama umesalitiwa, hisia kali za kuhisi kama hautendewi haki fulani, kwamba mpenzi asipokupigia simu, asipotuma message, asipofanya kitu fulani, yani unakuja na reaction kwamba unahisi kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ni mambo gani ambayo huwa yapo? Huwa kuna mambo kama matatu hivi. Cha kwanza kabisa unakuta kuna mvuto tu wa kimapenzi. Yaani unapoona mpenzi wako unavutiwa nawe tu kimapenzi. Kwa asipokupa tendo la ndoa, yani siku hiyo unaweza umchukie au unune, na mwingine hata umtukane au ukasirike. Hii inamaanisha kwamba mapenzi ulionayo ni mapenzi yenye shauku ndani, ila sio mapenzi ambayo yana huruma ndani yake. Ina maana asipokupa tendo au mposhiriki tendo, asipokufanyia kitu chochote kinachohusiana na mahaba, ina maana inakuwa ni ngumu sana kuzidi kumvumilia. Lakini wa pili, unakuta unakuwa na wasiwasi juu ya mpenzi wako, unahisi kila wakati either anachiti, kila wakati kuna kitu kinaendelea. Yaani unakuwa haumwamini mpenzi wako kabisa. Unapoona anaongea na simu unaanza kumwambia, unaongea na nani? Hem, niangalie message. Au anapotoka kwa mfano hajafika nyumbani siku hiyo amechelewa kazini, unamuuliza hivi ulikuwa nani? Umepitia kwa nani? Mbona nimesikia ulikuwa na mtu fulani? Mbona nisikia ulifanya kitu fulani? Sasa ni mtu ambaye unakuwa unasikiliza maneno ya watu muda mwingine unayahusianisha na matukio ya wasiwasi kwenye maisha yako. Lakini pale pale pia inaendana na mahaba. Yaani unakuwa na mahaba. Mahaba ni ulevi juu ya kitu fulani. Kwa hiyo unakuwa na mahaba ile ya kimapenzi, mahaba ya kujibwaga kwa mpenzi wako. Yaani unakuwa umelewa, unahisi hauambiwi chochote, hata ukionywa muda mwingine juu ya mtu fulani, kitu fulani au jambo fulani juu ya mtu fulani hausikilizi. Uko tayari muda mwingine yani usifanye jambo lolote la kunusuru maisha yako, hata kama lingekuwa linakuhatarisha, kwa sababu mtu umemwamini sana, umeingia ndani ya moyo wake, na isitoshe bila kuwa na ufahamu wa kuweza kutumia hekima na busara ya kuweza kugundua nini kinaendelea kwenye maisha yako. Sasa kumbe kwenye mapenzi haya ya passionate love huwa kuna vitu vikuu kama viwili hivi ambavyo huwa vinawachanganya watu. Unakuta kwamba unakuwa unapata haja, na unaporidhika au unapopata haja ya moyo wako, basi unaridhika, unatulia na hausumbui kabisa. Lakini itokee usipate, yani unaleta hasira, unakata tamaa, muda mwingine unapotezea. Ndio maana unaweza ushangae umepata mchumba, ulipompata mchumba amekuja, mkaongea siku mbili tatu, anahitaji tendo la ndoa. Unapombania unashangaa hakupigii simu, hatumi message, hafanyi jambo lolote. Au umeingia naye muda mwingine hata mahusiano ndani ya mwezi ulikuwa unampa tendo, mnashirikiana kila kitu. Lakini baada tu ya kunyimana kidogo tu, unashangaa mtu anakasirika, ananuna, mwisho wa mwisho anaondoka. Au ulikuwa unamsaidia kifedha, alipokuwa anapata fedha alikuwa anaenjoy, anabaki na wewe, lakini ulipomnyima tu unashangaa huyo huyo anaondoka na anakimbia mahusiano. Kwa hiyo leo ningeomba ujiulize swali moja tu kwamba je, wewe na mpenzi wako mnaishi kwenye mahusiano ya sampuli gani? Mna mapenzi aina gani? Kwa sababu kama mna mapenzi ya aina ya pili, hayo ya passionate love, nakupa uhakika yawezekana hayo mahusiano yasifike kokote. Ndani ya muda mfupi unashangaa yanaanza kuvurugika. Ndio maana kama yako kule, anza kuyabadilisha taratibu, yaweke kwenye passionate. Ina maana mlete ile mshikamano, mwanzishe mapenzi yenye kujuana, kujaliana na kuoneana huruma, lakini pia muwe waaminifu, lakini pia muwe na shared understanding, mwelewane, lakini pia muheshimiane wote. Sio mmoja amheshimu mwingine, mwingine anamdharau. Na hiyo ndio itafanya mahusiano yako yazidi kuwa ya furaha na amani sana hapa duniani. Naitwa Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, muwe na mahusiano mazuri na maisha ya mapenzi yasikusumbue hata siku moja, bali wewe uyatawale mapenzi ili ndoto zako, mafanikio yako na afya yako vizidi kuwa salama maisha yako yote. Asante sana and see you on the next lesson.